Sasa tumewapatia pesa 1.4 billion kuunganisha stima watu 18,000 ama nyumba 18,000, zaidi ya watu 50,000. Na wewe mheshimiwa ulikuwa kwa ofisi yangu, unajua hii Kiminini hii iko na shilingi milioni 280 ya kusukuma stima kwa wananchi wa hapa, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wakati tunasongesha mambo ya maendeleo, tunasongesha mambo ya maendeleo Kenya mzima. Stima ni ya muhimu, inatusaidia kuhakikisha manyumbani kwetu, inatusaidia kwa mambo ya ICT hubs, inasaidia kwa mambo ya viwanda, mambo ya value addition, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Na tumefanya hivyo sio hapa Kiminini peke yake, all the other constituencies we have discussed with the members of parliament, we have discussed with the members of parliament from this region how we are going to work on that program together. Vile vile katika mpango yetu kubwa ya kutengeneza masoko, mmesikia hapa Trans Nzoia, mpango yetu ni kujenga soko 10 mpya, 10 markets around Trans Nzoia, katika ile mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu mazao yao inafika mahali ambapo wanaweza kuziuza isiharibike, tuwe na storage, tuwe na cold room, tuwe na value addition facilities ya kusaidia wakulima wetu. Ile soko kubwa tunajenga hapa Kiminini ya karibu 380 million, hiyo tayari tumetangaza kandarasi yake. Nikipata nafasi mwezi ujao nitakuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, nikuje nianzishe ujenzi wa hiyo soko na yale mengine ambayo yako hapa Trans Nzoia. Najua vile vile ya kwamba Trans Nzoia ni kaunti ya wakulima. Nilikuwa nimeketi hapo nikiongea na Mama Mary, nilikuwa namuuliza mambo ya makademia hii hapa, na kwa sababu mimi pia nimepanda makademia, so nilikuwa namuuliza mambo iko namna gani hapa. Na mimi najua hapa Trans Nzoia mumeanza program ya diversification. Tulikuwa wakulima sana wa mahindi Trans Nzoia, Uasin Gishu, Bungoma ndio tulikuwa wa mbele, lakini mimi naona diversification imefika, makademia iko hapo, kahawa iko hapo, miwa iko hapo, na hiyo ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba mapato inapatikana kwa pande zote. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie wakulima wa miwa, sasa vile tulifanya kule Mumias ndivyo tutafanya hapa Nzoia. Tayari last week tumetangaza vile tutahakikisha kwamba Trans Nzoia vile vile tutaweka katika hali ambayo italipa wafanyikazi bila ya kuuliza pesa ya serikali, italipa wakulima kwa muda, na vile vile itatoa bonus vile ile ya Mumias imeanza. Pia niwaulize na niwashukuru kwanza wakulima wa sehemu hii kwa sababu ya bidii yenu ya kuzalisha chakula. Hapa Trans Nzoia ni ghala la taifa, tukiwa pamoja na Uasin Gishu na Bungoma na sehemu zingine. Pongezi kwa yale mnafanya kama wakulima, ni mnajitolea, na mimi niliwaahidi ya kwamba serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Mbolea ilikuwa bei ghali sana, tumeteremsha, imekuja chini. And I want to tell you, tuko na mbolea ya kutosha. Tulianza kuwa katika mastore zetu mbolea kuanzia December. And I want to assure you that there will be no shortage of fertilizer going forward. We have made proper procurement plans to make sure that we have adequate fertilizer across the nation. Hapa Trans Nzoia sio pale kwa NCPB peke yake, kuna centers zingine zimefunguliwa 9, na nimetoa amri ya kwamba sifunguliwe mpaka Jumamosi, ndio wakulima waweze kupata mbolea Jumamosi mpaka saa 11, ndio tusichelewe Kuzalisha chakula, tukashikwa tena na aibu ya njaa katika taifa letu. Najua kampuni ya Kenya Seed, headquarters yake ni hapa Trans Nzoia. Wametusaidia sehemu kubwa, almost 60% of all seed that we plant in Kenya, especially for maize and others, come from Kenya Seed. Na walikuwa wamependekeza ya kwamba wanataka kuongeza bei ya mbegu, lakini nikawaeleza this is not the time. Bado hatujakabiliana kikamilifu na mambo ya njaa. So ile bei walikuwa wanajaribu kusukuma juu ifike 300 kwa kilo moja, tumewaambia kama serikali warudishe mahali bei ilikuwa last year, shilingi 210. Kama kutakuwa na gap kwa mambo yao, as government we are going to provide Kenya Seed with subsidy so that they can continue to produce enough seed for the nation. Alafu tutaongea na wao wakati tunaelekea mwaka unaokuja. I am very clear in my mind that we must produce. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hiyo. Mimi naona familia ya Chebukati wako katika harakati hiyo ya kuzalisha kwa minajili ya kulisha nchi yetu na kusongesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaeleze ninyi nyote kwamba tulikubaliana na ndugu zangu ambao tunashirikiana na wao katika serikali ya Kenya, akiwemo spika wetu Moses Wetangula, akiwemo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na viongozi wale wengine, ya kwamba tutatembea kwa pamoja. Jana tulikubaliana na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa ya kiongozi fulani ama jamii fulani, ni kwa manufaa na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tupange kwa pamoja uchumi wetu, tupange kwa pamoja ajira kwa vijana wetu, tupange kwa pamoja vile tunaweza kulisha taifa na vile tunaweza kuendesha taifa letu katika hali ambapo Wakenya wote watajihisi kwamba they belong to one inclusive, indivisible, progressive nation called Kenya. And therefore, without a doubt, I must say to all the leaders who share in the vision of a united nation, of a united, prosperous Kenya that is inclusive, that we must work together in that manner. I am a great believer that Chebukati believed in that kind of a nation. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. So tutashirikiana namna hiyo. And as a person who believes in equality, equity and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya, umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya.
Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili. Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal. And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana kuna watu wa makabila zote. So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan and treating Kenyans differently. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Trans Nzoia. Pale nyuma tulikuwa na mfumo wa bima ya afya ambayo ilikuwa inashughulikia wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Nimesema hatuwezi kuendelea hivyo. We want to make sure that we have a healthcare system that treats Kenyans equally. Those who have jobs, those who don't, those who are able and those who are not able. And we are making progress. We have agreed on how we are going to deal with shortages of medicines and commodities. We have agreed on how we are going to make sure that there is equipment in our hospitals.